Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Raia Mwema ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wanatuambia Profesa Kitila Gwajima Mtemvu oi nusu ya bunge waliopo hatihati kurudi bungeni. Vigogo Simba na Yanga watajwa kujitokeza, habari yao iko kurasa wa pili. Maliaziano mapya yaja, Waziri Lukuvi atembelea vyama kueneza foala za Rais Samia Suluhu Hassan, habari iko kurasa wa pili. Waliopigwa tindikali wamlilia Rais Samia, habari iko kurasa wa tatu. Na achana na gazeti hilo, naenda kulikamata Sauti ya Mara wenyewe kurasa za mbele wanatuambia bunge la Kenya lapiga kura kumng'oa makamu wa rais, habari iko kurasa wa pili. Benki ya Tanzania yavutia wengi maonyesho ya madini Geita, habari iko kurasa wa 7. Intruders wapungua mgodi wa Nosnal, habari iko kurasa wa pili. Esther Matiko amsaidia mlemavu aliyeteseka miaka mingi Tarime vijijini, habari iko kurasa wa 4. Na katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika wana kundi gumu mabingwa Afrika, habari iko kurasa wa 21. Simba Yanga kutikisa Algeria wakati mmoja, makundi yaliyopangwa yawapa jeuri wanachama, viongozi, wachezaji, matumaini kibao, habari hizo kwa ukurasa wa 21. Samia atoa usafiri wa ndege Taifa Stars. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameipa ndege timu ya taifa Tanzania Taifa Stars inayoenda kucheza huko nchini Kongo. Habari yao iko ukurasa wa 22. Tanzania News wenyewe wanaanza kutuambia Nchimbi afunga ofisi ya Chadema Itilima, habari yake iko ukurasa wa pili. Mkurugenzi mkuu EWURA wataka wafanyakazi kuzingatia mkataba wa huduma kwa wateja, habari iko ukurasa wa pili. Makamu wa Rais Daktari Philip Mpango ahimiza kasi usimamizi wa miradi ya barabara, habari iko ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani Tanzania leo wenyewe wanatuambia Morocco tunataka Stars ifuzu mapema, habari iko ukurasa wa 22. Ni mabao Ateba aipania Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 21. Ni striker wa Simba Sports Club Mkameruni Leonel Christian Ateba anasema anaipania klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, huku mchezo wao unaenda kuchezwa tarehe 19 mwezi wa 10, dabi ya Dar es Salaam katika ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League. Tanzania leo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia ruzuku ya Samia Lea yaleta neema, kusambaza mitungi ya gesi 3225 Gairo yagawa majiko bainifu kwa wananchi, habari yao kwa ukurasa wa pili. Nchimbi afunga ofisi za Chadema Itilima, habari kwa ukurasa wa 4. Majira wenyewe kurasa za mbele wanatuambia utandawazi unavyoleta mabadiliko asi kwa watoto, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali yatoa maagizo 9 ya kuchochea ufanisi, habari kwa ukurasa wa 4. SGR kufanikisha TPA kufikia malengo yake kwa haraka, habari kwa ukurasa wa 3. Waziri Mwigulu Nchemba aishukuru benki UBA kwa utayari wa ushirikiano, habari kwa ukurasa wa 4. Balozi wa Italia ampongeza Samia Suluhu Hassan kwa usimamizi mzuri wa uchumi, habari kwa ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Taifa Stars wa Kongo hawatamani kesho Kinshasa. Ni timu ya taifa Tanzania Taifa Stars wamesema wa Kongo hawataamini kesho Kinshasa katika game yao inayoenda kupigwa huko kwao, wahitaji kufuzu mapema AFCON 2025. Habari yake iko kurasa 21. Mwinjuma, nchi ipo tayari kuandaa AFCON mwaka 2027. Habari yake iko kurasa wa 21. Taifa Tanzania katika michezo na burudani, Ngorongoro yaziamka CECAFA ya ikaanga Djibouti 7-0. Habari yake iko kurasa 21. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, ndoto yangu ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Habari yake iko kurasa wa 22. Simba Sports Club kujitangaza Uarabuni sasa, habari yake iko kurasa wa 14. Taifa Tanzania katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Philip Mpango aeleza umuhimu wa kuandikisha daftari la mpiga kura, habari yake iko kurasa wa pili. Nchimbi afunga ofisi za chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Itilima, habari iko kurasa wa 4. Katika michezo na burudani Zanzibar leo wenyewe wanatuambia ligi kuu ya wanawake bara kuanza leo, habari yake iko kurasa 22.
Sababu Zanzibar kutoshiriki michuano ya CECAFA za tajwa, habari kwa ukurasa wa 21. KMKM yaizamisha tekeleza, habari kwa ukurasa wa 21. Tanzania yaibamiza Djibouti 7-0, habari yake kwa ukurasa wa 21. Zanzibar Leo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Mama Mariam ahimiza uwajibikaji ni katika uimarishaji huduma za afya, habari kwa ukurasa wa pili. Watu zaidi ya 200 wahofiwa kufariki Brazil, habari kwa ukurasa wa 4. Waziri Slaa atoa idhari ujenzi wa minara, habari kwa ukurasa wa 21. Daktari Mwinyi ateua meneja PDB, habari kwa ukurasa wa pili. Na nachana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwananchi wenyewe kurasa za mbele wanatuambia masharti mapya kwa mikopo halmashauri, habari yake iko ukurasa wa 5. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ACT Wazalendo, Chama cha Mapinduzi CCM zajipanga kimkakati, habari iko ukurasa wa pili. Bunge la msulubu madai ya upigaji yeye apangua ni bunge la Kenya baada ya kupiga kura kumuondoa makamu wa rais Rigathi Gachagua, habari yake kwa ukurasa wa 4. Ni katika michezo na burudani, Mwanaspoti Katakiu wenyewe wanatuambia Che Malone, Dar es Salaam Yanga Afrika tatizo ni huyu, habari yake kwa ukurasa wa 22. Lamani ya pointi 10 kafu mchongo upo hivi, habari kwa ukurasa wa 4. KO ya mama ya acha rekodi, habari kwa ukurasa wa 4. Kali ya Vati awapa mawazo Arsenal za Gunners, habari yake iko ukurasa wa 4. The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia renewed effort to boost the efficient of state owned films and news is on page 4. Kenya Parliament puts deputy president through the wing, habari yake iko ukurasa wa pili. Go for trade energy integration East African National Challenge, the news is on page 4. Mwanahabari katika michezo na burudani wanatuambia Stars kupeperusha bendera ya taifa Kongo kesho, habari kwa ukurasa wa 22. Ngorongoro ya mpa Djibouti 7-0 CECAFA under 20, habari yake iko ukurasa wa 21. Bayern Munich kumpandisha ardhi Musiala, habari yake iko ukurasa wa 22. Mwanahabari wenye kurasa za mbele wanatuambia Daktari Mpango ahimiza wananchi kushiriki uchaguzi, habari iko ukurasa wa pili. Rais Samia aiwezesha LEA kutoa ruzuku bei mitungi ya gesi kwa wananchi, habari iko ukurasa wa 4. Balozi Nchimbi aigaragaza chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Itilima, habari yake iko ukurasa wa 4. Wamachinga wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Rais Samia aiwezesha LEA ruzuku mitungi ya gesi, habari yake iko ukurasa wa 3. Daktari Philip Mpango awasihi wananchi Bukene kushiriki uchaguzi serikali za mitaa, habari iko ukurasa wa 2. Ubalozi wa China yatoa mitungi 800 ya gesi kwa walimu na madereva, habari iko ukurasa wa 7. Daktari Nchimbi afunga ofisi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Itilima, habari iko ukurasa wa 4. Wamachinga katika michezo na burudani ya Uwesu wa Uwesu niliumia kuwaacha marafiki KMC, habari iko ukurasa wa 22. Stars de Congo mechi ya kisasi kesho, habari yake iko ukurasa wa 22. Ngorongoro yafufua matumaini, habari iko ukurasa wa 21. Bugane wana michezo tumieni muda kutangaza bandari, habari iko ukurasa wa 22. Tanza katika michezo na burudani, Stars kuikabili Kongo kesho, habari kwa ukurasa wa 21. Super Cup ya wagumzo Kinondoni, habari yake kwa ukurasa 22. Bwigane wana michezo tumieni muda kutangaza bandari, habari kwa ukurasa wa 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo, tarehe ni 9 mwezi wa 10 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.